Tunapata kwa njia ya kujamiana. Tunapata virusi vinavyosababisha saratani ya mlango wa kizazi vinaitwa human papilloma virus. Sasa kuna sababu ambazo zinatupelekea sisi wanawake tuweze kupata saratani ya mlango wa kizazi. Sababu ya kwanza ni kuanza mapenzi katika umri mdogo, namaanisha chini ya miaka 20. Sababu ya pili ni kuzaa watoto wengi zaidi ya watoto watano. Sababu ya tatu, kuwa na wapenzi wengi. Kuwa na wapenzi wengi au kuwa na mpenzi ya ambaye ana mpenzi zaidi ya mmoja. Sababu ya nne ni wale wanawake ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya mlango wa kizazi kwa sababu kinga za mwili zinakuwa zimepungua, na wale wenye magonjwa ya zinaa pamoja na wanawake wanaovuta sigara. Sasa tuone namna gani tunaweza kujizuia ili tusiweze kupata saratani ya mlango wa kizazi. Namba moja, tunatoa chanjo kwa mabinti wote ambao wametimiza miaka 14. Mbili, wanawake wote ambao walishaanza tendo la ndoa wanatakiwa kupima saratani kila baada ya miaka 3. Tatu, tunatakiwa tupunguze kuzaa watoto wengi. Nne, tunatakiwa tuache kuwa na wapenzi wengi au kuwa na mpenzi mwenye wapenzi wengi. Tano, wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na wanaovuta sigara wajitahidi kutumia kondomu. Wale wanaovuta sigara waache, wanaoanza mapenzi katika umri mdogo waache, wasubiri umri wao ukifika watayakuta. Sasa tunawakaribisha wanawake wote kupima. Tunapima bure na matibabu yake ya dalili za awali ni bure. Tunaomba wanawake wote leo tunatoa huduma pale hema ile pale ya mwisho. Karibuni sana, na siku zote tunatoa ifisi, tunaanza asubuhi saa 2 hadi saa 9:30, ni bure. Karibuni sana. Twende kwenye kipengele kinachofuata.